Mbwana Matumla ambaye ndio promoter wa pambano hili, nadhani siku hiyo tumewaandalia vijana wazuri, nadhani hapa mmewasikia hata wanavyoongea, maana sisi tunataka kuchipua vijana na vijana ndio kama hiyo umesikia wanaongea. Nadhani mimi kama promoter natumaini kwamba siku hiyo kutakuwa na mapambano mazuri, watu wache wajionee ngumi nzuri, wachezaji wazuri wote waliochaguliwa hapa. Kwa hiyo sisi tunachokiongea kwamba watu waje kwa wingi siku hiyo kwenye ukumbi wa PTA, waje waone mawe makali.
Naam, ni miongoni mwa promotion ambazo ndo zinaanza, naweza nikasema hivyo, ama ni changa, lakini tumeshuhudia hapa, nimehoji mabondia ambao wana mchanganyiko, wapo ambao vile vile wanaanza na wapo ambao wapo kwenye game. Huu inatokana na nini? Kupata uwezo wa kuchanganya watu ambao wapo kwenye boxing muda mrefu na watu ambao wanachipukia.
Hii ni kutokana na boxer mwenyewe. Unajua boxer, kila boxer mwenyewe anajitunza kutokana na nani? Kutokana na nani yake. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba tuchanganye maboksa, lakini tutaona pale pale siku hiyo ya boxer nani wazuri, huyu nani mzuri. Ndio maana tumeamua kuchanganya ili watu wasione kama tunapendelea. Ndio.
Na Watanzania wangependa kujua siku hiyo main card itakuwa ni kati ya nani na nani na mmeandaa namna gani?
Main card itakuwa kati ya Ali Issa Sewe atacheza na Mkenya ambaye anaitwa Boaz Ambuka ambaye anatoka Kenya. Na pambano hilo kila kitu kishakwenda vizuri, mkataba kila kitu kule Mkenya kasha saini. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria tu siku ya kuja hapa, na hapa atakuja tarehe 3 ya mwezi wa 9 ndio ataingia hapa.
Na shukran, huyo ndio promoter wa pambano hili ambalo limeandaliwa na MU Sports Promotion. Pambano mwisho wa maneno ni muda wa vitendo, na sasa tuendelee ama tumalizie kwa mdau mkubwa ama mdhamini wa pambano hili, na tupate majina matatu kwa yule ambaye akufahamu, ambaye anakutizama kupitia Bongo Boxing Safari TV, na vile vile swala la uwezeshaji katika kufanikisha hili jambo limefikia wapi.
Jina langu naitwa Isa Hassan Sewe, ni msemaji wa kampuni ya Double M, kampuni ambayo inahusiana na usafirishaji pia na kuuza spare za magari makubwa, Isuzu, Nissan, magari yote. Tuko pale Tabata. Kwa hiyo tumeandaa mechi hii au fight hii ili kuvumbua vipaji vipya ambavyo nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia hii si la kukosa. Njoo uone ngumi za kweli, ngumi ambazo hazina longolongo. Na ndio maana Bwana Mbwana Matumla alipokuja kutuletea proposal yake, tulikuwa naye pamoja kutokana na tunajua Mbwana ni mtu gani na ana heshima gani katika Tanzania hii, na tulijua kabisa kwamba atatuletea watu ambao wataleta burudani siku hiyo.
Na tuendelee na watu wengi ambao wakitizama fight ambazo zinaanzishwa ama zinafanywa na watu wa promotion changa wanakuwa na wasiwasi. Nyinyi kama wahusika wakuu ama wadhamini wakuu wa event hii mnawahakikishia nini?
Sisi unajua kila kitu ni maandalizi. Sisi nafikiri kabla ya kufanya jambo hili tumeanza kuangalia na vile vile tumejiridhisha kwamba hawa mabondia wanaocheza ni watu na wanahitaji kulipwa pesa zao kabla, na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufanya swala hilo, na nafikiri mambo mazuri makubwa zaidi yatakuja katika hii season ya pili. Hii itakuwa ya kwanza, tunafanya kama tamasha, lakini itakayokuja itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tunatamani na sisi mabondia wetu wa Tanzania ambao wachipukizi waletewe mabondia wengi kutoka nje ili tuweze kuitangaza Tanzania yetu.
Shukran sana. Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, hayo ndio maneno kutoka kwa mdhamini mkuu wa pambano hili la mwisho wa maneno ni muda wa vitendo ambalo litachezeka tarehe 6 ya mwezi wa 9 2026 pale maeneo ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, na umemsikia na umewasikia mabondia ambao watalifanikisha hilo siku hiyo. Mimi naitwa Amadi Kombo, tulikuwa maeneo ya Tandika Dar es Salaam kwa Dr. Dija ambapo zoezi la upimaji afya lilikuwa linafanyika. Nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Tukutane siku nyingine.